Una nini tena?
Shoga, so umeenda kuoga wote bafuni?
Hey.
Bafu lile.
Hajikuta na mapenzi ya kizungu yule.
Halafu mchoyo.
Wewe ndio umeanza kugundua sasa hivi? Mimi sitaki hata kumuona mundani. Simpendi yule mwanamke mimi.
Hivi ya kweli kutupa sisi vimandazi vilivili afu anakula slesi za mikate ndani na mwanaume wake.
Na blue bench juu.
Tena zina na jamu.
Ah, yule dada mchoyo.
Yaani mimi simpendi.
Sijui kama ukotea wapi.
Yaani linaniuzi lile kwanza lilivyo libaya.
Makabila mengine bwana. Waangaliage pia.
Anajifanya na mahaba mwenyewe.
Mtihani.
Dunia ina mambo.
Zawadi gani mke wangu unaipenda?
Ah, baby, yani hujui mimi napenda zawadi gani?
Wewe niambie, zawadi zipo nyingi mke wangu.
Wewe nichagulie zawadi yoyote mimi nitaipenda.
Basi sawa, nitakuchagulia nzuri mke wangu, usijali.
Nitafurahi.
Basi mimi ndo naenda kazini.
Sawa, hamna shida.
Kwani wewe ndo naishia hapa mke wangu?
Unataka nikusindikize?
Eh, nisindikize bwana. Sindikize kidogo. Za asubuhi wadogo zangu.
Salama kaka, shikamoo.
Marhaba, wazima.
Naona wenyewe.
Umependeza.
Kweli eh? Nampenda sana wifi yenu, lakini cha ajabu anataka kuishia hapo bwana.
Mpeleke kidogo yeye naye.
Sindikize bwana. Eh. Baadaye wadogo zangu.
Haya kaka, uje na zawadi.
Unajikuta na mapenzi. Mapenzi.
Kambusu. Wewe Kindiga, njoo hapa.
Mimi?
Ndio wewe, kwani nani?
Wewe bibi unavyoitwa changamka.
Hivi mawifi zangu, mna shida gani? Yaani nyewe kuniita mimi kidubwe sijui kama mdudu kweli?
Wewe unajionaje? Una tofauti gani na mdudu wewe?
Mimi mdudu, si ndio?
Kwanza hivi unajikuta nani ndani? Unajikuta mama mwenye nyumba, unajikuta nani? Kwa kipi haswa wewe?
Hivi mnatambua kama mimi ni mke wa kaka yenu?
Kwanza wewe mchoyo. Wifi gani mchoyo? Yaani wewe wakukaa ndani unakula mikate unampakia unapaka Blue Band na jamu afu sisi unatupa vimandazi viwili viwili. Kama sio uchoyo ni kitu gani?
Mbaya zaidi jana umeletewa nini? Mbona umepeleka ndani ukaenda kula peke yako? Kama wewe ulikuwa unapenda sana usingetuita mawifi zangu, wewe nimeletewa kina kaka yenu. Kaeni hapa tule. Lakini bibi wewe ukaenda kula peke yako ndani. Jinsi gani ulivyomchoyo?
Kwa hiyo zawadi hata kama inanihusu mimi niwape nyinyi, si ndio?
Ndio maana yake. Yule ni kaka yetu. Kwa hiyo kila anachokupa wewe lazima uje kwetu ule na sisi.
Tena usichokijua, hii nyumba bibi ni ya ulisi.
Upo.
Kwa hiyo na sisi tuna share zetu. Kwa hiyo nengeneka hapa akikuhusu kitu bibi wewe.
Kwanza hata mjielewe wala kujitambua. Hivi mngekuwa wanawake wazuri nyinyi, si mngekuwa kwenye ndoa zenu? Mnakaa mna kazi ya kudanga, mna kazi ya kujipigia picha, mna kazi ya kukaa kaa tu na vijiwe.
Acheni kugombana. Wanangu, kitendo mlichofanya leo kikunifurahisha. Mnampiga wifi yenu. Watu wakipita watatufikiria vipi? Yule ni wifi yenu, lazima muheshimu. Kaka yenu ndo amempenda yule, kwa hiyo lazima muwe na adabu. Kwa nini mnafanya namna hiyo?
Baba ungemwacha kwanza yule mwanamke tumkumute mpaka ashike adabu yake. Wewe maneno anaongea kwa mtani wewe unayasikia wewe. He.
Tena yani baba ni amekudhalilisha. Unajua kukudhalilisha? Yaani huko mtaa mzima wanajua kwamba wewe unamtaka.
Namtongoza?
He. Mbaya zaidi kaka akitoka akienda kazini, wewe unaenda unamgongea mlango ukutaka ulale ndani. Anakaa na shoga yake anamwambia shoga yake ndo ananifuata mimi ananiambia wifi yenu sio mtu. Wifi yenu kumtangazia baba yenu hivi kweli? Mimi leo imeniuma sana. Ungeniacha nimpige kwanza ashike adabu yake yule.
Amefikia hatua hiyo. Nimempokea vizuri, nimemkaribisha, nimempenda kama mwanangu. Sasa anafikia
Yaani baba cha kufanya aondoke tu. Mwanamke gani? Kwanza mpaka leo hii hata mtoto hana. Hata tumuone hata kila kila hata udongo hata nini. Aondoke tu baba kwa sababu umeshakudhalilisha. Yaani ukipita leo hii ukipita mtaani huko watoto wanakucheka.
Amefikia hatua mbaya sana.
Sana.
Sasa dawa yao hapa, waondoke wakapange huko.
Sasa baba sikia. Yule mwanamke ndo aondoke. Lakini kaka abaki humu.
Tena baba cha kumshauri, mshauri kaka aandike talaka. Yule mwanamke aondoke. Atuache kabisa.
Ah, mimi hata mimi amenichefua.
Na baba wewe kwa katwa arudi hapo mwambie.
Mwanangu, nimekuita hapa kuna jambo linanitatiza.
Naam baba.
Mara ya kwanza nifikiri labda dada zako ndio wana tatizo. Kumbe mkeo ndio ana matatizo.
Mzee, mke wangu mimi hana matatizo. Mke wangu naishi naye, namjua vizuri, ana heshima, ana busara, hana matatizo yote mke wangu.
Sawa, hapo nimekusikia. Lakini mkeo kweli alivyofanya ni haki? Kwenda kunitangaza kwa mimi namtongoza, afu namchungulia. Ni sawa kweli hiyo?
Mzee wangu, naamini wewe una busara na una heshima zako mzee wangu. Hayo maneno ni ya uzushi, usiyasikilize. Maneno ya kuambiwa mzee, natakiwa ukae, uyafikirie, uyachunguze, uone kama kuna ukweli. Ndugu zangu wale nawajua mimi, lakini najua maneno wamekuletea, mbona hawajaniambia mimi? Huo ugombanishi mzee wangu. Naomba utumie busara kidogo mzee.
Lakini sasa natangazwa huko kila upande. Wazee wenzangu wananizungumzia habari hizo.
Mzee, narudia tena. Wewe ndo mzee wetu, wewe una heshima, una hekima, una busara. Maneno ya kuambiwa usiyasikilize. Yule mke wangu anakupenda wewe kama babake mzazi. Anatupenda wote kwenye familia yetu. Kwa nini unamletea uzushi?
Mimi ninavyoona bwana, huyu mke wako atatugombanisha kati ya mimi na wewe. Sasa hapa ninachotaka uhame tu nyumbani kwangu.
Baba, mimi mwanao, umefikia huko kweli? Kwa sababu tu maneno ya uzushi mzee wangu. Hutaki kukaa, kuchunguza, hujaniita mwanao hata mara moja. Unaniita leo tu unafanya maamuzi hayo mzee kweli? Basi kama umeamua mimi nihame kwenye nyumba yako, mimi nitahama, kwa sababu mke wangu siwezi kumwacha mzee kwa sababu ya maneno tu ambayo ya kutungwa. Nitamwachaje mke wangu mzee mimi kwa sababu ya maneno ya uzushi baba? Mimi nitahama mzee, sio shida.
Sasa nasema kama mimi ndio baba yako, hapa usihame, na huyo mkeo mpe talaka, full stop.